Habari za kimizimu mizimu, eh? Sasa ndio maana kuishi kwa kalama, kuishi kwa kalama, kalama za nani? Za Roho. Sema amen.
Amen.
Tunaelewana vizuri?
Amen.
Kazi ya Mungu ndio kazi ya kwa unapomwangalia Mungu, unapomwangalia Yesu, jicho la vile unavyomtazama Mungu ndivyo jicho mtazame Yesu vivyo hivyo. Unapomtazama Yesu na Mungu wote wana kazi moja. Kazi ya Yesu ndio kazi ya Mungu, kazi ya Roho ndio kazi. Amen. Maana yake Roho wa Mungu alikuwa ndani ya Yesu akitenda kazi kama Mungu. Hebu soma Yohana sura ya 8 mstari anzia wa 20 uweze kuelewa.
Hayo aliyosema alipokuwa akifundisha hekaluni katika chumba cha hazina, wala hakuna mtu aliyemkamata kwa sababu saa yake ilikuwa haijaja bado.
Ndiyo.
Basi akawaambia tena, mimi naondoka, nanyi mtanitafuta, nanyi mtakufa katika dhambi yenu. Mimi niendako ninyi hamwezi kuja. Basi Wayahudi wakasema, je, atajiua kwa kuwa asema, mimi niendako ninyi hamwezi kuja? Akawaambia, ninyi ni wa chini, mimi ni wa juu. Ninyi ni wa ulimwengu huu, mimi si wa ulimwengu huu. Kwa hiyo naliwaambieni ya kwamba mtakufa katika dhambi zenu, kwa sababu msiposadiki ya kuwa mimi ndiye, mtakufa katika dhambi zenu. Basi wakamwambia, u nani wewe? Yesu akawaambia, hasa neno lilo hilo ninalowaambia. Ninayo mengi ya kusema na kuhukumu juu yenu, lakini yeye aliyenipeleka ni kweli, nami niliyoyasikia kwake ndiyo ninenayo katika ulimwengu.
Ndiyo, sikiliza, niliyoyasikia ndio nami yale niliyoyasikia ndio ninenayo katika ulimwengu, katika dunia. Huyu ni Yesu aliyoyasikia wapi? Kwa Baba ndio anayoyanena. Maana yake nini? Maana yake kwamba kazi ya Mungu, kila anachokifanya Mungu ndicho anachokifanya Yesu. Anasema niliyoyasikia ndio nayanena. Amesikia kwa nani? Kwa Baba. Sasa ndio maana ujifunze uweze kuelewa, mtu yoyote yule anayoyatamka ameyasikia kutoka wapi? Yesu anasema niliyoyasikia kwa Baba ndio nayoyanena kwenye dunia. Kadhalika hata wewe maneno yako yatokayo kinywani kwako ulioyasikia kwa nani? Kwa Baba. Maanake jifunze kunena, kutamka mambo ulioyasikia kwa Baba yako. Amen. Maana yake kazi ya Mungu ndio kazi ya Yesu, kazi ya Yesu ndio kazi ya Roho. Kadhalika hata wewe, kwa sababu si yule Roho aliyekuwa ndani ya Yesu ndio yuko ndani yako. Sasa ndio maana tunajifunza kwamba kuishi kwa hizi karama za Roho. Kama unaelewa sema amen. Endelea kusoma.
Saba.
Ehe.
Wala hawakutambua ya kuwa anawatajia Baba.
Ndio.
Basi Yesu akawaambia, mtakapokuwa mmekwisha kumwinua mwana wa Adamu, ndipo mtakapofahamu ya kuwa mimi ndiye, na ya kuwa sifanyi neno kwa nafsi yangu, ila kama Baba alivyonifundisha ndivyo ninenavyo.
Simona, sifanyi kwa nafsi yangu, kama Baba alivyonifundisha ndivyo ninenavyo. Maana yake ninavyozungumza kama Baba, sifanyi kwa nafsi yangu, kama Baba. Kwanza moja, amesikia kwa Baba, akafundishwa na nani? Na Baba. Sasa ndivyo naye ananena vile vile. Huyu Yesu ndani yake, neno la Mungu nasema Wakorinto 5 pale 20 kwamba Roho wa Mungu alikuwa ndani ya Yesu. Sawa? Kumbe hawa wote kazi yao ni nini? Ni moja. Anachokifanya Mungu ndicho anachokifanya Yesu, ndicho anachokifanya Roho. Haya, ukijumlisha na wewe ndani yako sasa, kwa sababu yule Roho si yuko ndani yako, ili ufunuliwe yale mafumbo. Yesu alifunuliwa zile siri alizipokea kwa Baba, alifundishwa na nani? Na Baba.
Kadhalika na wewe, yule Roho sasa yuko ndani yako, anaitwa Roho ya ufunuo, kukufunulia mafumbo ya asili, kufunua hekima ya Mungu, kufunua mawazo ya Mungu kupitia neno lake. Sasa yuko ndani yako. Sema amen. Ehe, ujifunze hapo uweze kuelewa vizuri. Sasa hizi kalama ziweze kufanya kazi, lazima ujue. Hebu endelea kusoma. Soma.
Naye aliyenipeleka yu pamoja nami.
Naye aliyenipeleka yuko pamoja. Aliyenipeleka kwa Kiswahili kizuri, aliye nileta hapa duniani, si ndio? Yuko pamoja nami. Maana yake kazi ya Mungu ndio kazi ya Yesu. Anafanya kazi kwa kupewa oda. Maana yake oda iliyotoka kwa Mungu moja kwa moja. Hicho ndio anafanya. Hafanyi ya kwake mwenyewe. Hajifanyii tu ili mradi anajifanyia, no. Maana yake aliyepokea oda kutoka kwa baba yake. Wote wana kazi moja, kazi ya Mungu, ya Yesu na Roho, wote wanashiriki pamoja. Amen.
Amen.
Sasa huyo Roho na wewe yuko ndani. Sasa Yesu mtazame, kadhalika na wewe jitazame, na wewe fanya kwa oda ya baba yako. Endelea kusoma.
Hakuniacha peke yangu, kwa sababu nafanya siku zote yale yampendezayo.
Simona, hakuniacha peke yangu, nafanya siku zote yale yampendezayo. Umeona? Ehe.
Naye alipokuwa akisema hayo, wengi walimwamini. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Wakamjibu, sisi tu uzao wake Ibrahimu, wala hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote. Nao wasemaje mtawekwa huru? Yesu akawajibu, amin amin nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Wala mtumwa hakai nyumbani siku zote, mwana hukaa siku zote. Basi mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Najua ya kuwa ninyi ni uzao wa Ibrahimu, lakini mnatafuta kuniua kwa sababu neno langu halimo ndani yenu. Niliyoyaona kwa Baba ndiyo niyanenayo, nanyi ndivyo hivyo mlioyasikia kwa baba yenu ndivyo myatendayo. Wakajibu wakawaambia, baba yetu ndiye Ibrahimu. Yesu akawaambia, kama mngekuwa watoto wa Ibrahimu, mngezitenda kazi zake Ibrahimu. Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi, mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli, niliyoisikia kwa Mungu. Ibrahimu hakufanya hivyo. Ninyi mnazitenda kazi za baba yenu. Ndipo walipomwambia, sisi hatukuzaliwa kwa zinaa, sisi tunaye baba mmoja, yaani Mungu.
Umeona haya majamaa? Yanasema sisi hatukuzaliwa kwa zinaa. Sisi maana yake wanampiga dongo Yesu. Yesu alizaliwa kwa zinaa. Sawa? Sisi tunaye, maana yake Yesu amezaliwa kwa zinaa. Sema sisi hatukuzaliwa kwa zinaa. Maana yake Yesu alimshutumu kwamba amezaliwa kwa zinaa. Sawa? Sisi tunaye Mungu, yaani baba yetu ni nani? Ni Mungu. Hapo umeona Yesu anasema kama Ibrahimu angekuwa baba yenu basi mngetenda kama Ibrahimu. Ibrahimu hakutenda haya mnayoyatenda leo. Unaweza kuona maana yake Yesu na Mungu wote. Yesu anakuja hapa anafanya cha nani? Cha Mungu. Roho aliyekuwa ndani yake alikuwa anafanya cha nani? Cha Mungu. Maana yake hawa wanafanya kwa habari moja, huwezi kuwatenganisha. Kadhalika hata wewe na Mungu, wewe na Yesu, wewe na Roho, huwezi kutenganishwa. Kwa nini huwezi kutenganishwa? Kwa sababu yule yule Roho aliyekuwa ndani ya Yesu yuko ndani yako.
Lengo la yeye kuwa ndani yako kukupa huyo Roho akufunulie zile siri. Yesu alifunuliwa siri na Baba yake. Nani aliyekuwa anamfunulia zile siri? Yule Roho aliyekuwa ndani yake. Nani alikuwa anamwambia habari za mbinguni? Yule Roho aliyekuwa ndani yake. Nani anayekuambia habari za mbinguni? Yule Roho wa Yesu aliyoko ndani yako anakufunulia mafumbo ya siri ambao kwa akili ya kawaida mtu hawezi kukuelewa. Kwa kumbe Mungu anakutarajia uanze kusema kama Yesu, kutenda kama Yesu. Kwa nini? Amekupa Roho wake.
Amen.
Kwa karama hizi za Roho. Maana yake ndani yako unazo karama. Ndani yako unazo karama. Karama za Roho ni zipi? Utaweza kuelewa huko mbele vizuri. Kama unaandika, andika hivi kwamba Roho Mtakatifu anadhihirisha, lakini roho ya mtu inatafuta vitu vilivyomo ndani ya Mungu. Roho Mtakatifu anatafuta vitu vilivyoko ndani ya Mungu. Roho Mtakatifu anakuja kukaa ndani, kukua ndani yetu, kukua yani kugrow na Baba, Mwana ambao ni Yesu Kristo, wanakaa ndani yetu kupitia Roho Mtakatifu. Baba, Mwana. Ukumbuke neno la Mungu nasema, nitakuja mimi na Baba tutaweka makao ndani yetu, tutaweka makao ndani yako. Hebu soma katika kile kitabu cha Yohana ile sura ya 14 ukianzia pale 23, 24, 25 kuendelea. Soma mahali hapo. Soma mahali hapo. Yohana 14, 23, 24 na kuendelea.
Yesu akajibu akawaambia, mtu akinipenda atalishika neno langu,
Akajibuje? Akawaambiaje? Mtu akinipenda atalishika neno langu,
na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake.
na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake, tutakuja, maana yake ule wingi, tutakuja kwake, tutafanya nini? Makao.
Makao kwake.
Alafu
Mtu asiyenipenda yeye hayashiki maneno yangu, nalo neno mnalolisikia silo langu, ila ni lake Baba aliyenipeleka. Hayo ndiyo niliyowaambia wakati nilipokuwa nikikaa kwenu.
Ndio,
Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu, ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Amina, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi, sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga.
Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Umeona sasa maana yake huyu anakuja kukaa ndani. Mimi na Baba tutaweka makao. Ukianzia nafikia pale 20, mimi na Baba tutaweka makao ndani yako. Sawa? Maana yake nini sasa? Ujifunze kwamba Roho sasa anapokuja kukaa ndani yako, kazi ya Roho iliyoko ndani yako ni kutafuta. Kutafuta nini? Kutafuta zile siri za Mungu, vitu vya Mungu. Kazi ya Roho sasa Mtakatifu, yeye anafunua. Si umeelewa? Kazi ya roho yako ni kutafuta. Yesu alisema tafuteni nanyi mtapata, bisheni mlango nanyi mtafunguliwa. Kwa maana yeye atafutaye hupata, na yeye abishe mlango hufunguliwa. Sasa kazi ya roho ya mtu, roho yako ndani yako yenyewe inatafuta vya Mungu. Kazi ya Roho Mtakatifu, yeye anakuja sasa, vile ulivyovitafuta anavifunua, maana yake anavidhihirisha. Si umeelewa? Kazi ya Roho anapokuja kukaa ndani yako hakutafuti, kutafuta ni wewe. Roho ya mtu inatafuta, Roho Mtakatifu anafunua vile sasa ulivyovitafuta ndani yako.
Kwa inategemea unatafuta nini.